Mwili waliyekuwa amezikwa kwa niaba ya Paul ufukuliwe na kurejeshwa mikononi mwa serikali. Mwezi uliopita miili miwili ilipatikana ikiwa imetupwa katika msitu wa Ngumbi karibu na barabara ya Limuru Mai Mahiu na kupelekwa katika hifadhi ya hospitali ya Naivasha ili iweze kutambuliwa na baadaye kuzikwa. Kulingana na Elizabeth Mwihaki, mamaye Paul, mwanawe alikuwa hajaonekana nyumbani takriban miezi 2, hivyo ikadhaniwa alikuwa ameaga dunia, kifo ambacho kilisingiziwa mwajiriwe Paul katika kaunti ya Nyandarua. Lakini walipoenda katika nyumba ya kuhifadhi maiti, waliona mwili uliokuwa ukifanana na ule wa mwanaye. Cha kushangaza ni kwamba Alhamisi iliyopita masaa ya jioni, Gichehe alirudi nyumbani na kwenda moja kwa moja hadi kituo cha polisi baada ya kupokea ripoti kuwa alikuwa ameaga dunia na hata kuzikwa, tukio ambalo liliwashtua mamia wa wakazi.
Tochi. Nikaona kuna mtu alikuwa amekufa na inasemekana ni mimi, lakini si mimi, sababu mi niko eh.
Mtoto wangu alikuwa nimesema ameaga na tulikuwa tumemzika, lakini leo tumemtoa, lakini leo ametolewa mtu mwingine, wangu ako uhai, na ninashukuru watu.